Kazi ya kuvumilia ili mtu apone. Kwa nini? Ni kiungo chako. Kuna wakati rafiki alikufaa, kuna wakati alifika mahali hakufai, na kama hakufai muombee Mungu ili abadilike, awasaidie wengine, si hata kama sio wewe. Na maombi yako ni familia yako kuwa nzuri leo. Maombi yako ni waganga wote walioko mtaani wamjue Mungu. Wengine wapige makofi au wafe. Waliokudhulumu, waliokunyima vitu vyako, maombi yako makahaba wamjue Mungu. Maombi yako watu ambao wanakaa kudhulumu watu wamjue Mungu, sio wafungwa. Ukimwangalia Zakayo, Zakayo alikuwa mporaji, alikuwa mpigaji. Wangapi wanajua Zakayo alikuwa mpigaji? Ni tajiri mpigaji, lakini alibadilika. Nataka nikuambie kuna marafiki wa Zakayo waliomba, ambao wameokoka, waliomba ili Zakayo abadilike. Kuna watu Zakayo aliwapiga, aliwanyang'anya hela, lakini wale watu hawakusema afe. Kuna kitu, kuna ujumbe na uingiza ndani yako. Kuna ujumbe na uingiza ndani yako, sijui kama unalipokea. Achia fahamu zako zielewe. Zakayo si kwamba alibadilika tu ghafla, yako maombi alifanya. Nataka niongee na wewe, yako maombi utayofanya na wewe leo kwa ajili ya Mazakayo walioko mtaani, kwa ajili ya Mazakayo walioko mtaani. Ni ngumu kumwombea adui yako aishi, ni ngumu. Ni ngumu kumwombea rafiki yako ambaye amekudhulumu, amechukua ndoa yako, amechukua mke wako, amechukua mume wako. Ni ngumu. Ukipewa nafasi unasema na achanganyikiwe. Lakini nataka nikuambie, iko neema ya kumsubiri mtu huyo amjue Mungu. Iko neema ya kumsubiri mtu huyo amjue Mungu. Na leo ukielewa ataelewa leo jioni. Leo ukielewa anaelewa leo jioni. Iko neema ya kumsubiri mganga anayetembea juu ya nyumba yako. Iko neema ya kumwambia Mungu huyu mganga abadilike. Unajua, ukiwa na roho ya Mungu una uwezo wa kumsubiri mtu yeyote, kama unavyomsubiri mtoto wako akue. Huyo mtoto anayepanda kiti pale, huwezi ukamwambia chochote, unamsubiri. Ukimzaa mtoto ni kiungo chako. Ukiwa na marafiki, ukiwa na kampuni, wale watu ni viungo vyako. Nasema kuna wezi humo ndani ya kampuni, unatakiwa wavumilie. Nasema kuna watu waharibifu. Wacha niseme kitu kimoja. Humu ndani toka tumeanza kujifunza, ungekuwa kule nje wewe, jinsi unavyoonekana humu ndani ni kanyare, ungekuwaje? Wewe tuongee, ungekuwaje wewe? Jinsi unavyoonekana mitaani na uko hapa ndani ya kanisa, wewe ungekuwa mtu wa aina gani? Jinsi unavyokunywa kunywa tu pombe na una uko kanisani na watu wanainama inama hivi, Jinsi unavyosema uongo na umo humu kanisani, ungekuwa kule nje wewe ungekuwaje wewe? Tuongee. Tuongee. Jinsi wewe ni muongo. Jinsi wewe unasema sijala sukari na sukari iko mdomoni. Hivi ingekuwaje? Wewe ungeua watu wangapi kule nje? Humu ndani tunakubana mpaka unataka kukimbia. Tuangaliane hapa. Ukitoka hapa nje unakimbia kule mbele mbele ya kisongo, unawasha sigara, unavuta moja, unaangalia kama mtumishi anapita. Yesu amefanya kazi. Jinsi unaambiwa uoge hata uoge. Na umo humu ndani. Ungekuwa kule nje. Halo, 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 halo. Ungekuwa kule nje. Pigie Yesu makofi, amefanya kazi kubwa sana. Hebu sema Yesu endelea kunibariki. Yesu endelea kunitengeneza. Wangapi wanakubali kutengenezwa? Wangapi wanakubali kutengenezwa? Ngoja nikwambie, Yesu anatusubiri. Ngoja nikuulize swali, mimi nimefanya mangapi amenisubiri? Amenisubiri nalewa, naanguka, nalala kwenye mtaro, ananiambia njoo nakusubiri. Fanya yote. Na wewe uwe na moyo wa kumsubiri mwenzako ili asimame atembee. Kuna vitu unakiri ameacha. Kuna vitu unakiri ameacha. Kuna vitu vingi moja moja unakiri. Sasa tunaenda pazuri, amebaki na hii moja. Hii kahaba ndio inamsumbua hii. Hiyo kahaba moja hii, na kwa jina la Yesu hili ataliacha. Amebakiza uongo na amebakiza umbea. Amebakiza umbea tu kusema nyumba tatu. Alikuwa anasema nyumba ya mtaa mzima. Sasa amebakiza nyumba mbili. Kuna nyumba moja anasumbua pale chini ya Kisongo na ingine anasumbua kule chini. Uwe na moyo wa mwalimu. Wangapi ni walimu humu ndani? Wangapi ni walimu? Wangapi ni walimu? Weka mkono juu. Hata wengine sio walimu, hata wa familia. Mama yangu. E Mungu nisaidie na watu hao. Wangapi ni wachungaji, ni waombaji huko ndani ya nyumba zao? Wewe hujajua wewe ni mwalimu. Wangapi ni madaktari? Wanawaambia watu maneno ya uhai humo huko kwenye familia. Haya, twende. Haya, hujajua wewe ni mchungaji, hujajua wewe ni daktari. Sikia, uwe na uvumilivu. Unaweza ukamwombea mtu amepona kabisa na kwambia sijapona. Mimi sijapona, naona kama sijapona. Sasa wakati mwingine unakasirika, unaweka kofi wa. Kumbe ndio unamalizia tena. Kile kidogo kilichokuweko ndio unakisambarati. Mtu akikwambia mimi nina bakuli moja ya mahindi ya kusaga, uwe na uvumilivu wa kumwambia bakuli moja ina uwezo. Sasa anaweza kumwambia itajaa, anakuambia he, he, hata mbingu zikifunguka haiwezi kujaa kitu hapo. Kwa hiyo uwe na uvumilivu. Unakuwa na uvumilivu wa kuelewa kwamba yeye ni mgonjwa, anahitaji kusaidiwa, na akipona huyo ni kiungo. Mama Mserepta ilikuwa ni ngumu kumwelewa Eliya, lakini baada ya kumwelewa Eliya alivumilia. Anakataa. Wakati mwingine anasema wewe ni mchungaji tena ni mwizi, unaweza unanitapeli. Eliya alivumilia. Baada ya Eliya kuvumilia, yule mama waliishi na, unajua mvua ilikata, haikunyesha muda gani? Mvua ilikata miaka mingapi? Mingapi? Walikaa Nani alikuwa kiungo cha Eliya? Nani alikuwa kiungo cha Eliya? Jamani, naongea na watu. Nani alikuwa kiungo cha yule mama Mserepta? Wangapi wanajua ni Eliya? Akawa kiungo kama ndugu, wakaishi kwenye ile nyumba kama ndugu. Shida walikuwa wanaambiana. Kwa nini? Eliya alimvumilia na yule mama naye alimvumilia, wakawa ndugu. Hey, come on now, sijui kama mnanielewa. Narudia tena, hapa tumezaa walevi, mna walevi, mna wahuni, mna makahaba. Unatakiwa uvumilie. Kwa nini ungo huku ndani? Kwa nini uko huku ndani? Sema namvumilia kwa sababu ni kiungo changu. Wangapi wananielewa? Muujiza wako na vita unayopitia au jaribu au ugonjwa unaoupitia, kuna mahusiano. Na kwa nini shetani anapambana? Anajua mkielewana na mke wako na mume wako, ukielewana na watoto wako, ukielewana na wafanyakazi wa kampuni, mtapiga hela. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Hivyo hivyo katika ufalme wa Mungu ni lazima uvumilie watu wabadilike, wamjue Mungu. Nataka nikuambie kuna imani zinatembea, kuna imani zilizosimama, kuna imani zimekufa kabisa, kuna imani hazipo kabisa. Zote hizo zinatakiwa uzivumilie mpaka zianze kuzaa matunda. Kuna imani zingine ni zina ubishi. Kuna imani ina ubishi. Unaongea na mtu ni mbishi kwa swala la imani, unamwambia amini tu, anasema haiwezekani. Amini tu, haiwezekani. Anashindwa kuelewa. Ndio maana Yesu alisema, nikiwatuma msifikiri namna ya kusema, nisikilize mimi na uwe na uvumilivu, maana nakutuma kwa mtu ambaye ni nyaunyau. Sasa hapa kuna shida. Watu wanaoenda kwa kina Channel ni watu walioshindikana. Lazima nivumilie sana. Naletewa mtu ambaye anasoma Biblia mpaka mwisho, lakini haelewi, ametafsiri kama shetani. Kwa hiyo lazima uvumilie, aone watu wanavyopona, asikilize shuhuda, uendelee kuhubiri. Kuna mtu leo siku yake ndio siku yake leo ya kupona, ndio siku yake leo ya kupona, ndio siku yake leo ya kupona, ndio siku yake. Ila alishakuja hapa mara nyingi, alishahudhuria mara nyingi, tena huenda ni mhudumu, tena huenda ni mwimbaji, hajawahi kuelewa. Kwa nini? Kwa nini hatuja kufukuza? Tunakuvumilia ili uwe kiungo cha kanisa. Wewe ni mwili wa Kristo. Niseme tujipigie makofi, si umepunguza punguza umbea? Okay, kama sio kuacha kabisa, si umepunguza? Wewe si ulikuwa unaongea mpaka bomba la maji linanyamaza lote. Halo. Wewe si ulikuwa ueleweki? Wewe si ulikuwa hujui hata kwenda nyumbani kwako, unaongea kwa mtu mpaka jioni. Piga makofi kama ni kweli umepona. Kuna watu walikuwa hawajui hata kwenda kuosha vyombo vyao. Lakini sasa ikifikaga saa 12 naye unaona anafanya putu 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 putu, anakimbia. Lakini zamani alikuwa hajui.
Wangapi wana hatua kiroho? Wangapi wana hatua kiroho? Wangapi wana hatua kiroho? Usione hivi. Wachungaji tuna kazi ya kuvumilia. Unaweza ukapigwa maswali ambayo hujui hata unayatoa wapi, lakini Mungu anakupa neema ya kujibu. Walevi wapige makofi, hata wameacha basi, na wengine wamepunguza. Sasa hivi anaonja, anazungukia nyuma ya friji anapiga hivi. Sasa hivi apigi kama amenyokea. Wangapi wamepunguza? Leo utaacha kabisa. Wewe ni kiungo. Yesu anataka kukufanya kiungo. Wewe ni mwili wa Kristo, sisi ni viungo. Ngoja nikwambie, Mungu hajakuleta kwenye hii nyumba, hajabahatisha. Halo, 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 halo. Mungu hajabahatisha. Amekuleta uje ujenge mwili wa bado una manyaunyau, tunakuvumilia. Lakini leo tunaamua kuacha. Leo tunaamua kuacha. Hey, uadui ambao umeweka, shida ambazo unazipitia, chochote mtaani, wale watu wote ni viungo vya Kristo. Hata mganga, neema imefunuliwa leo kuokoka, neema kupitia wewe. Hata mchawi ambaye haamini kabisa, neema imefunuliwa. Hata imani ambayo leo haiamini itaamini kwa jina la Yesu. Itaamini kwa jina la Yesu. Hata mtu ambaye alisema mimi sitakaa nibadilike, leo atabadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hebu sema Yesu amenivumilia mno. Wangapi wanajua Yesu amemvumilia? Kuna vitu umefanya hata wewe mwenyewe unajua, lakini Yesu amekuvumilia. Kuna vitu vibaya umefanya, Yesu amekuvumilia. Yesu amekuvumilia. Wangapi wanasema amevumiliwa? Amekuvumilia. Kuna vitu unafanya hata wewe mwenyewe unaona aibu, unaona kama miti inakuona, lakini Yesu alikuwa anakuona, anakuvumilia tu. Leo hii Yesu anakuambia anataka uwe kiungo. Anataka uanze kula mkate. Huu mkate wa Yesu unakuhusu na inahusu watoto wako. Anataka uanze kujenga. Anataka uanze kufikiria maendeleo. Leo hii yule mtu ambaye labda kuna shida, una shida naye, anza kufikiri namna ya kuelewana. Anza kufikiri namna ya kukaa vizuri. Anza kufikiri namna ya kufanikiwa. Kwenye muujiza ule si rahisi ujue, lakini pamejificha, shetani anafunika. Unajua watu wakielewana kuna kitu kinatokea pale. Wewe ni kiungo cha mwenzako na yeye ni kiungo chako.